Kuchukua maji ukayasomea kisha ukampa mtu. Wanawachuoni wameruhusu hilo kwa sharti, ikiwa yule mtu hajui kusoma Qur'an, hakupita madrasa. Ndio hali ya nchi yetu hivi, wanaojua kusoma na wasiojua kusoma Waislamu asilimia ngapi wasiojua kusoma? Wallahi ni wengi sana. Mtu qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, mtu ajui. Ukimwambia jiombee mwenyewe bwana, haijathibiti hiyo. Anakwenda kwa Mwamposa huyo, sawa? Anaenda kwa nani? Kwa Mwamposa ujue. Kwa hiyo wana wachuoni wa sasa wameruhusu kuchukua hayo maji uyasomee, umpe ayanywe, aya za ponyo umpe, ila usimuuzie, maana siku hizi biashara hiyo. Sasa jamani, kuchukua tu ukasoma qul wallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul a'udhu birabbin nas tatu, suratul Fatiha, ayatul kursi, inapulizwa, sio mate, mtawatia watu corona. Puliza upepo, sio mate. Mwenye mate peke yake alikuwa anawatemea mpaka watoto wasiojua kuzungumza, anawabana mdomo, mdomo unafunguka, afa anamtemea mate. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mate yake sio kama yangu na mimi shekhe. Ummu Hani anasema siku moja alilala nyumbani kwangu, joto, jua kali, amelalia kitanda cha kamba, si mnakijua kile? Anasema jasho linamtoka chapa. Ummu Hani kakinga chombo, jasho la Mtume linadondoka. Anasema niko nawapa watu zaidi ya udi wanapaka, jasho linanukia Sheikh kuliko mafuta ya miski. Yangu na yako tutakimbiana. Mtume sio mwenzako, si ndio jamani eh? Mimi na wewe tupulize. Na niliwahi kusoma fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen katika masheikh wakubwa, Allah mrahamu, na mimi ndio role model wangu, nampenda sana, namsoma sana. Allah amemjalia uwezo mkubwa sana kudadavua vitu, na hiyo klipu yake ninayo kwa wale wabishi wabishi watakaosema leta ushahidi. Anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, mpaka mwisho. Kwa mwanamke ambaye siku zake zimefika za kujifungua alafu kapitiliza, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema chukua maji umsomee idha zulzilatil ardu zilzalaha, anywe na ajipake kwenye tumbo, kwa idhini ya Allah anajifungua haraka. Idadi yote Allah atakayekujalia, kama ni mara moja au mara mbili, mara idadi yote Qur'an kadri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Kwa hiyo jawabu ni hilo shekhe wangu.